Mafunzo hayo kwa vijana zaidi ya 200 yametolewa na shirika lisilokuwa la kiserikali linalojishughulisha na utunzaji wa mazingira la ECOFA, ambapo katibu wa shirika hilo Thomas Mponeja amesema kumekuwa na uharibifu mkubwa wa mazingira, hivyo akaona ipo haja ya kutoa mafunzo hayo ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi.
Wao wametuahidi wataweza kuitengeneza dunia yetu hiyo ya kijani. Wataanza na parokia zao na familia zao. Wametuahidi watakuwa na upandaji wa miti, watakata mti mmoja, watapanda miti 10. Wametuahidi wao, na sisi kama Eco Farming tuko tayari kuwafuatilia kwa umakini kabisa na kuwawezesha kwa upatikanaji wa miti. Tutawafuatilia kadri ya tuwezavyo. Tutafuatilia kila kaya, tutafuatilia kila parokia, tutafuatilia kila kikundi.
Wamejiajiri kwa njia hiyo, kwa kuboresha mazingira bila kujali kwamba mimi lazima niwe na kazi fulani, lazima niwe. Wanacheza na udongo, ukiwakuta wanacheza na udongo unasema hao wenyewe wanapoteza wakati wao, lakini polepole wanaishi, wanapata mapato yao. Kumbe vijana tunaweza sisi wenyewe tukasema sasa sisi tunakuwa wauzaji wa hiyo miche. Mimi nakaa kwenye kituo fulani nitakuwa nauza miche. Mimi nakaa kwa ajili ya kuhamasisha pia kuboresha mazingira katika maeneo hayo.
Kwa upande wao, baadhi ya vijana walioshiriki mafunzo hayo wamesema watayatumia vyema elimu walioipata katika kuhamasisha wenzao na jamii kwa ujumla kutunza na kuhifadhi mazingira.
Kiukweli tumejifunza mambo mengi sana ambayo mimi kama kijana yamenitia moyo na kuweza sasa kuhamasisha vijana wenzangu ambao hawakuwepo mahali hapa. Kwa hiyo kupitia mimi ambaye nimekuwepo mahali hapa, nitakuwa kama balozi wa kuweza kufikisha hii semina yote ambayo mimi nimeichukua.
Tuweze kuitunza miti ili nchi yetu iwe ya kijani zaidi, na pia tusikate miti ovyo ili tuweze kuilinda nchi yetu.
Naitwa Sofia George, EATV, Mwanza.